Moyo wangu ukapasuka kwa mshtuko. Nikajiuliza, niwape hii funguo au nifanye nini? Kila nikifikiria swala la kuitoa ile funguo, swali kubwa lililokuwa linakuja kichwani mwangu ni kwa nini yule mzee aliamua kunipa mimi ile funguo, wakati mule ndani ya kile chumba kulikuwa na watu wengi ambao wengine ni ndugu zake. Nikajiambia, na ni kwa nini yule mzee alinipa ile funguo kwa siri bila kutaka watu walio mule ndani ya kile chumba kujua kama amenipa funguo, na kwa nini aliniambia niifiche? Nikajiambia, nikisachiwa na hawa watu wakaikuta funguo mfukoni mwangu itakuwaje? Si nitaonekana nilitaka kuchukua hii funguo ya serikali? Nikawa nazidi kuingiwa na hofu. Basi baada tu ya waziri mkuu kusema vile, wale watu wenye suti wakasema, simama juu, pita huku, twendeni. Mimi, ndugu watatu wa profesa na wale manesi wawili, huku wale manesi wawili wakilia, sote tukawa tunapiga hatua kutembea, kutii maelekezo tuliyokuwa tukipewa na wale watu waliovaa zile suti. Tukatolewa mule ndani ya kile chumba. Tulipotolewa moja kwa moja tukapelekwa nje kabisa ya nyumba ya profesa, ambako kulikuwa na gari tatu. Ukiacha zile gari tatu zilizoingia ndani kabisa ya nyumba ya profesa. Tulipofika tukaamriwa tuingie ndani ya moja ya zile gari ambayo ilikuwa ni Land Cruiser new model nyeupe yenye tinted nyeusi kwenye vioo vyake. Tulipoingia ndani ya ile gari, gari ikawashwa, ikaondolewa pale. Ndani ya ile gari tulikuwa tumebanana sana, sababu sisi tulikuwa sita na tulipanda na wale jamaa wa suti za mikono mifupi watatu, tukawa jumla ya watu 9 ndani ya gari yenye siti za kubeba watu 6. Sisi sote 6 tuliingizwa nyuma kabisa ambako hapakuwa na kiti, tukakalishwa chini. Gari ikaendeshwa kwa kasi sana, ikawa inaelekea katikati ya jiji, ikaenda kwenye moja ya majengo yanayojengwa ambayo hayajakamilika katikati ya jiji. Ikaingia ndani. Kuingia geti likafungwa. Ikaendeshwa ile gari ikaenda kupakiwa kwenye moja kati ya makontena manne ambayo yalikuwa yamewekwa nyuma kabisa ya jengo lile kubwa lililokuwa likijengwa katikati ya jiji. Gari ilipopaki, akashuka mmoja kati ya wale jamaa waliovaa suti za mikono mifupi. Aliposhuka akaenda akafungua mlango wa kontena ambalo lilikuwa ni kontena lenye rangi ya kijani na lilikuwa liko katikati ya yale makontena manne. Lilikuwa ni kontena la pili kutokea upande wa mkono wa kulia. Alipofungua mlango, akaja akatufungulia mlango wa gari, akatuamuru tushuke. Tuliposhuka tukaamuriwa tutembee tuingie ndani ya lile kontena. Basi tukatembea tukapiga hatua tukaingia ndani ya lile kontena. Tulipoingia, wale jamaa wa suti wote na wao wakaja wakaingia. Walipoingia wakafunga lile kontena kwa ndani. Walipofunga, mmoja wao akasema kila mmoja ashike bati la kontena kwa mikono yake yote miwili, mikono ainue iwe juu, ashike bati kwa juu.
mithili ya mateka. Nyinyi ni mateka, mnataka kuisumbua serikali. Mimi nikashtuka, nikajiambia hapa kinachofuata ni kusachiwa. Nikajiambia hivi, vipi wakinisachi na kunikuta na hii funguo itakuwaje? Nikajiuliza niitoe niwape? Nikajijibu nikiwapa, nikiwaeleza kuwa funguo hii nilipewa na profesa, watanielewa kweli? Nikajijibu sio rahisi, sio rahisi kabisa kunielewa. Basi nikaingiza mkono mfukoni kabla ya kuinua na kushika bati la kontena kama walivyotutaka. Nilipoingiza mkono mfukoni, nikatoa simu yangu ya mkononi, kitambaa changu cha deleki na ile funguo. Simu nikawa nimeishika mkono wa kulia, deleki na funguo nikawa nimevishika mkono wa kushoto. Ile funguo nilikuwa nimeiambatanisha kabisa na deleki kiasi ambacho haikuwa rahisi kuonekana. Mmoja kati ya wale watu alipoona nimetoa vile vitu mfukoni, akasema kila mtu atoe vitu vyote vilivyo mifukoni mwake avishike mkononi. Watu wote wakawa wanatoa vitu kwenye mifuko yao wanavishika mkononi. Mimi wakati wenzangu wanatoa vitu kwenye mifuko yao, nikajipigisha chafya ya uongo, kisha nikapandisha mkono wangu wa kushoto wenye ile deleki na ile funguo kama ninayefuta pua zangu baada ya kupiga chafya. Pale pale nikaupenyeza ule funguo mdomoni, nikaumeza. Kwa saizi ya ule ufunguo sikuwa na shaka wakati naumeza. Ulikuwa ni ufunguo mdogo wa wastani tu, ulipenya na kupita vizuri kwenye koo langu. Nilipomeza tu nikasikia sauti inasema kila mmoja aweke vitu alivyovitoa mfukoni chini mbele yake. Basi sote tukainama tukaweka vile vitu chini. Kuweka chini, mmoja kati ya wale watu akapita akaviokota vyote. Baada ya kuviokota, mwingine akasema mikono juu, shika bati la kontena. Basi sote mikono juu tukashika bati la kontena. Yule aliyetuambia mikono juu akapita kutusachi. Walitusachi kwenye mifuko ya nguo zetu. Walipomaliza wakatusachi kwenye viatu vyetu, wakasachi kwenye pindo zote za nguo. Wakasema huu ufunguo upo hapa, mmoja wao hawa anao. Wanajifanya wajanja, lakini ujanja wao umefika mwisho. Nikasikia sauti ya mmoja wao ambaye nadhani ndio alikuwa kiongozi wao. Alikuwa amevaa miwani. Akasema wote vua nguo. Aliposema vile, sisi tukawa kama tumepigwa na butwaa. Mimi nikajiuliza tunavuaje nguo? Yule jamaa akasema kwa ukali zaidi, nimesema wote vua nguo. Sisi tukawa tunaangaliana tu, hakuna anayevua nguo. Yule jamaa aliyesema vile akachomoa bastola kiunoni mwake, akasema nimesema kila mmoja avue nguo. Tukawa tunaangaliana huku kila mtu akiwa kama ameshika kifungo cha nguo yake, kama anayetaka kuvua nguo vile, lakini kiuhalisia hakuna aliyevua. Yule jamaa akafyatua risasi chini, wote tukashtuka. Wale manesi wakawa wanapiga kelele huku wanalia. Yule jamaa akasema nikifyatua risasi nyingine hamtosikia mlio, itakuwa ipo ndani ya miili yenu.
Hamtoamini, hamtoamini kabisa kitakachowakuta. Vua nguo. Mmoja kati ya wale manesi akawa ameanza kuvua gauni lake la unesi. Mwenzie naye akafungua vifungo vya gauni lake, akawa anavua huku akiwa analia. Baada ya kuona watu wanaanza kuvua nguo, ikabidi na mimi nianze kufungua kifungo cha suruali yangu. Nilikuwa nafungua huku na sita sita. Yule jamaa akafyatua risasi nyingine karibu na mguu wangu. Pale pale baada ya yule jamaa kufyatua risasi karibu na mguu wangu, mimi haraka nikavua nguo zangu zote, nikabaki na boksa tu. Basi kila mmoja akavua nguo zote, akawa amebaki na nguo ya ndani tu. Baada ya kufanya vile, nguo zetu zote zikakusanywa. Wale jamaa wawili waliokuwa wamesimama pembeni ya yule kiongozi wao aliyevaa miwani wakaanza kuzipekua zile nguo zetu tulizozivua. Wakapekua kote. Walipomaliza kupekua, wakasema kumwambia yule kiongozi wao, hakuna funguo. Yule kiongozi wao akasema, sasa vueni na hizo nguo zenu za ndani tuwapekue. Wale wadada manesi wakaanza kulia tena, wakawa wanalia kwa sauti. Yule jamaa aliyevaa miwani akasema kwa sauti ya ukali, kimya! Nimesema vua nguo zenu za ndani, vua! Akawa anasema vile huku anawasogelea wale wadada. Akawasogelea, akamvua mmoja kati ya wale wadada nguo yake ya ndani ikafika usawa wa magotini. Yule dada huku akilia akataka kuipandisha nguo yake ya ndani, lakini akaambiwa kwa sauti ya ukali huku amenyooshewa bastola, acha, usishike. Kisha yule jamaa akatuambia, vua, nimesema kila mtu avue nguo ya ndani. Basi ikabidi na sisi tuanze kuvua boksa zetu tulizokuwa tumebaki nazo. Tukavua, na yule nesi mwingine naye akavua nguo yake ya ndani. Watu wote mule ndani tukawa tupo uchi wa mnyama kama tulivyozaliwa, kila mmoja akiwa ametumia viganja vyake vya mikono kuzuia tupu zake. Wale wanawake wakawa wanalia. Yule mwenye miwani akasema kumwambia mmoja kati ya wale wenzie wawili, X, kagua hawa. Yule X akapiga hatua akaja kusimama mbele yetu, akasema, wote geukia bati la kontena, nipeni migongo. Basi kinyonge sote tukafanya kama tulivyoelekezwa. Baada ya kufanya vile, yule jamaa akasema, wote chuchumaa. Wote tukachuchumaa. Tulipochuchumaa akasema, kohoa. Sote tukakohoa. Yule mwenye miwani akasema, kohoa kwa nguvu. Akawa anasema vile huku anaonyesha mfano wa kukohoa kwa nguvu. Sote tukakohoa kwa nguvu. Tulipomaliza, yule X akasema, tukagueni. Ukaguzi wa pili. Aliposema vile, wale jamaa kila mmoja akasogea na kutupiga kwenye usawa wa kiuno kwa kutumia miguu yao. Walitupiga mateke usawa wa kiuno. Walipotupiga, kila mmoja wetu aliinuka kutoka kuchuchumaa. Jamaa akasema kwa sauti ya ukali, nani aliyewaambia muinuke? Chuchumaa. Tukarudi tena kuchuchumaa. Mmoja kati ya wale manesi akashindwa kuchuchumaa, akawa amekaa chini kabisa, analia huku akisema, mimi sijui ilipo hiyo funguo, naombeni mnisamehe niondoke, nina mtoto mdogo jamani, ananyonya. Yule mwenye miwani akasema, oh, una mtoto mdogo anayenyonya, maskini, mtoto ana umri gani? Yule mwanamke akasema ana miezi 5. Yule jamaa akasema kutuambia sisi waungwana, mmemsikia mwenzenu huyu ana mtoto ananyonyesha, na kitoto chenyewe ni cha miezi 5. Sasa huruma yenu kwa hicho kitoto inahitajika, na ndiyo itakayosaidia kisiteseke kwa kukosa maziwa ya mama, kwa sababu nyinyi mmoja wenu ndio mwenye funguo anayo, tuna uhakika na hilo. Na bila funguo kupatikana hapa hatoki mtu. Huo ndio ukweli. Hata kama mtakaa kwa mwaka mzima hapa sawa, lakini hamtotoa miguu hapa mpaka funguo ipatikane. Tumesha wasachi, tumehakikisha funguo haipo kwenye nguo na wala hamjaiweka kwenye sehemu zenu za siri. Zoezi la kusachi bado linaendelea. Tutatumia njia nyingine za kusachi. Tunajua mwenye huo funguo atakuwa ameuficha sehemu nyingine mbali na kwenye nguo na kwenye sehemu za siri. Iwe ameuficha mwilini mwake, iwe kwa kumeza au kuna sehemu ameupachika. Tutasachi kote, tutauona tu huo funguo. Ni bora utupe kabla hatujapoteza muda na nguvu kuutafuta, kuliko utupotezee muda na nguvu halafu tuje kuuona. Aha, utajuta. Kwa sasa tutatoka nje ya hili kontena, tutaondoka, tutawaacha hapa. Tutakapowaacha, jaribuni kujadiliana, hamasishaneni, mwenye funguo aitoe. Kinyume na hapo, tutaendelea kuwa pamoja hapa kwa muda mrefu sana mpaka funguo ipatikane. Alipomaliza kusema maneno yale, akapiga hatua akaondoka na wale wenzie wawili. Kisha lango la chuma la lile kontena likafungwa. Lilipofungwa, sisi tukawa tumebaki mule ndani ya lile kontena, tupo uchi wa mnyama, nguo zetu, simu na kila kitu chetu wale jamaa waliondoka navyo. Watu wote mule ndani tukawa tupo kimya, kila mmoja viganja vyake vya mikono vimestiri sehemu zake za siri. Moyoni nikajiambia, sasa hawa wakirudi kuja kutusachi kujua kama tumemeza au tumeuficha funguo kwenye sehemu zetu nyingine za mwili, si watanikuta na funguo? Itakuwaje? Nikajiuliza nitafanyaje ili hii funguo niliyoimeza isionekane. Wakati najiuliza vile, yule nesi aliyesema ana mtoto mdogo anayenyonya akasema huku akilia, jamani, mwenye hiyo funguo atoe tu. Kweli anakubali tunadhalilika kiasi hiki? Tunaachwa hapa kama wanyama tukiwa katika hali hii kweli? Lakini mimi mwenzenu jamani, mwanangu bado mdogo sana na nimemwacha na msichana wa kazi tu.
Mtoto anatakiwa anyonye. Miezi 5 ni mtoto mdogo sana. Na waombeni, nipo chini ya miguu yenu, nisaidieni mimi na mwanangu jamani. Yule dada akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu kwa uchungu. Mwenzie akasema, jamani, huyo mwenye funguo atoe, sababu mimi sitokubali kabisa nipoteze muda wangu hapa, nidhalilike kama nilivyodhalilika kwa ajili ya mtu ambaye ameamua tu kuichukua hiyo funguo kwa maslahi yake. Chonde chonde, mwenye hiyo funguo atoe. Mpaka sasa tulipofikia sio pazuri. Mmoja kati ya wale ndugu watatu wa profesa akasema, jamani, mkiona mpaka serikali inatafuta kitu, mpaka waziri mkuu, kiongozi mkubwa wa serikali anakuja anakutana na sisi na kutuuliza kuhusu funguo, mjue hiyo funguo ni kitu ambacho serikali inakitafuta. Na ukiona mpaka kitu kinatafutwa na serikali kwa nguvu kubwa kiasi hiki, ujue hicho kitu ni kitu cha maana sana na ni kitu cha muhimu sana kwa serikali. Kwa hiyo wewe uliyechukua hiyo funguo, rudisha. Huwezi kushindana na serikali. Serikali itakushinda tu. Baada ya yule kusema vile, mimi nikajiambia nikikaa kimya bila kusema chochote nitaonekana kuwa mimi ndio mwenye funguo. Basi ikabidi niseme, jamani, mimi ndio sijui chochote, maskini ya Mungu. Niliitwa pale kuja kunyoa tu. Ona nilipo sasa. Wewe uliyechukua hii funguo unasababisha sisi wengine ambao hatuhusiki wala hatujui chochote tuumie bure tu sababu yako. Usifanye hivyo, unapata dhambi. Yule ndugu mwingine wa profesa akasema, mimi jamani, mtanisamehe, mimi mawazo yangu yapo tofauti kabisa na nyinyi nyote, kwa sababu kama kudhalilika tumeshadhalilika, tupo hivi tulivyo kama wanyama. Kila mmoja wetu kiganja chake cha mkono ndio kinamstiri, lakini hata mwenye funguo akiamua aseme, aeleze funguo ilipo, kwa jinsi serikali inavyofanya kazi, ni lazima atauliwa tu, hawezi kuachwa. Mnajua mambo ya serikali nyinyi. Kwanza hawa jamaa mnaowaona hawa wote ni maafisa wa usalama wa taifa, si mnawaona jinsi walivyo? Yule nesi ambaye hana mtoto akasema kumuuliza yule jamaa, kwa hiyo unataka kusemaje? Yule jamaa akasema, mimi nasema hivi, huyo mwenye funguo ni bora aseme tu, atuambie kuwa yeye ndiyo mwenye funguo. Akishatuambia sisi sote humo tunyamaze, tuendelee kushikilia msimamo wetu kuwa hatuna funguo. Hawa jamaa wataenda mwisho, wataamini tu kuwa hatuna funguo, watatuachia. Sasa watakapotuachia, tutajua ni nini tunafanya ili kuiuza hiyo funguo kwa serikali. Tukiiuza tutapata pesa nyingi sana, sababu hiyo funguo mpaka serikali wanaitafuta kwa nguvu hizi. Hiyo funguo ni kitu cha thamani sana. Yaani mimi ushauri wangu ndio huo. Yule nesi anayenyonyesha huku akilia akasema kumwambia yule jamaa, hiyo ni akili gani? Akili gani hiyo wewe unataka tuitumie?
Si tutaumizwa hapa jamani? Mimi naomba mwenye funguo aseme tu funguo ilipo. Mimi nataka nikamnyonyeshe mwanangu jamani. Mimi moyoni nikajiambia hapa sasa nifanye nini? Nikisema nikae nayo hii funguo tumboni, wakija wale kutukagua tumboni itakuwa balaa watakapoikuta tumboni kwangu. Nikajiuliza, au nimwambie yule jamaa aliyesema kuwa funguo ni kitu cha thamani, tuangalie jinsi ya kupata pesa kwa serikali. Nimwambie kuwa mimi ndio ninayo funguo. Nikajiambia acha tu nimwambie, kwa sababu angalau katika wote huyu kidogo anaonekana yupo tayari kupambana na chochote ili kunufaika na hii funguo. Nikajiambia ngoja niangalie njia nzuri ya kumjulisha kuwa mimi ndio mwenye funguo bila wengine wote kujua. Nikajiambia lakini hii funguo hii itakuwa ni funguo ya nini hii? Haiwezekani serikali ikawa inaitafuta kwa nguvu zote hizi. Nikajiambia huyu jamaa nikiungana naye atanipa mawazo, tutashirikiana kwa pamoja, ananifaa huyu. Nikajiuliza sasa nafanyaje ili kumueleza kuwa funguo ninayo mimi. Wakati najiuliza vile, lango la lile container likafunguliwa, wakaingia wale maafisa watatu kama jinsi walivyotoka. Walipoingia tu wakamnyoshea kidole yule jamaa niliyetaka kumueleza kuwa funguo ninayo mimi. Wakamwambia simama. Yule jamaa akasimama. Aliposimama wakamwambia, wewe unajifanya kuwa ni ndugu wa profesa, tumefuatilia simu yako, tueleze ni nani amekutuma kuja kufuata ile funguo mule chumbani kwa profesa. Yule jamaa akasema mimi ni ndugu. Kabla hajamaliza, yule afisa aliyevaa miwani akachomoa bastola akamfiatulia risasi ya kichwa yule jamaa. Jamaa akaanguka chini akafa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.